Karibu Movie Recap Swahili. Usisahau kusubscribe. Movie yetu inaanza na wasichana kadhaa wakiwa wanapewa maharage ambayo wanaelekezwa wayabane katikati ya makalio yao, na walikuwa ni wasichana 10 ambao wanaanza kukimbia, na katika kukimbia kwao hawatakiwi kukimbia kwa vurugu ili makalio yao yaendelee kubana, ili tu maharage yasije yakaanguka. Walikimbia kidogo kidogo sana na walijitahidi sana kubana makalio ili yale maharage yasije yakaanguka. Na hapo tunajua kumbe hayo yalikuwa ni mashindano, na yule ambaye ataweza kuyazuia zaidi maharage atachaguliwa, na wale ambao watashindwa watapewa kazi ngumu kusafisha vioo, kulima milimani na nini, kama wafungwa watumwa tuseme la. So hao wasichana walitakiwa wafanye kazi ya kuzuia vibaya mno. Unashika maharage yako alafu unakimbia, hakikisha kwenye mbio pia na kwenyewe huyu wa mwisho dadeki. Alafu walikimbia mpaka sehemu ambako kuna mti mkubwa sana, na kulikuwa kuna ngazi tatu katika huo mti na kitambaa chekundu kwa juu yake. Hao wasichana itakiwa wapande moja kwa moja mpaka juu, huku wakiwa wameendelea kuyabana yale maharage kama kawaida kwenye makalio, na maharage yakianguka tu pale, habari yako kuisha hapo hapo. Lakini yule ambaye atafanikiwa kuchukua kitambaa huku akiendelea amebana, anaenda kwenye hatua inayofuata, na hatua inayofuata inabidi uendelee kuyabana maharage na unaruka kamba dadadeki patamu hapo, na utakiwa uruke miruko 10 nadhani mpaka pale ambapo utaenda hatua inayofuata. Na hapo tunaona wasichana watatu wakaangusha maharage. Raundi inayofuata ilikuwa ni ya mkunga kukagua sehemu zao za uzazi zimekaaje, na alikuwa anapima ukubwa wa paja na nini vitu kibao. Na paja lako halikutakiwa kuwa kubwa kiasi hiki au kuwa dogo sana kiasi hiki hapo. Wengine wakafeli pale, wanalia vibaya. Lakini hatua inayofuata sasa, hawa wasichana pia wamelazwa chini, miguu ikitambaa kama chula hivi na walikalishwa vile kukaa lisaa zaidi. Na criteria kubwa ya hili shindano lilikuwa lazima msichana awe kwenye siku zake za hedhi, na kama haupo maana yake hauchaguliwi hata kidogo, huna chance yoyote. Je, unadhani ni kwa nini mambo yote hayo ya ajabu ajabu yalikuwa yanafanyika kwenye hii community? Sasa hapa ndo tunagundua kwamba ili kabila watu wote huku walikuwa ni wanawake peke yao, na walijua kabisa kwamba wanaume ni majini, matakataka, matatizo kwenye maisha. Sasa hawakutaka kabisa kwenye kabila lao kuwa na wanaume, waliwaondoa yani kwenye maisha yao kabisa. So hawakuwa na mawasiliano yoyote kwenye maeneo yao na wanaume hata kidogo. So hata bonde lao lilikuwa, kwanza kufika kwenye bonde lao ilikuwa ni kazi mno, hata wanaume wasingeweza kufika kwenye hilo bonde. Sasa kuendelea kulitunza kabila lao na kulifanya familia yao iendelee kuwa, so kila mwaka walifanya sherehe za kuwinda majini, sijui mapepo tuseme, na wanawake wote waliofika miaka 18 na walikuwa wameshafikia siku zao za hedhi waliingia kwenye mashindano ya kuchaguliwa sasa. Lakini pia criteria nyingine ya hili kabila ili uweze kuchaguliwa kwa ajili ya kupata mimba, waliangalia wanawake wenye maziwa makubwa pamoja na makalio makubwa, kwa sababu walijua hao ndio wana mbegu nzuri na wana uwezo mkubwa wa kuzaa na kuwa hunters. Sasa walitumwa nje ya kabila lao, yani lile eneo lao walikuwa wanaishi, walikuwa wanatolewa nje ili huko nje wakakutane na wanaume na kuwateka, ili hao wanaume wawatie mimba, na baadaye wakizaa mtoto wa kiume walikuwa wanamweka mtoni, wanamwacha aondoke, apotee huko anako, na yoyote atakayezaa mtoto wa kike anakuwa ndiye queen anayefuata. So kati ya hao 10, wewe ukiwa wa kwanza ukazaa mtoto wa kike unakuwa queen, na wale wengine wanaendelea kuwa kama wanawake wengine waliopo kwenye hilo eneo. Na kwa sasa anayepewa chapuo kubwa ni Sampo. Sampo alikuwa ni mtoto wa malkia aliyekuwepo sasa, lakini kwa bahati mbaya Sampo mwenyewe alikuwa hana uwezo mkubwa kiivo kama wenzake, lakini alimtegemea sana mama yake ili aweze kucheat na kufika kwenye hatua za juu kabisa za mashindano, na alikuwa na kakalio kadogo kuliko wenzake, ambao ukiwa na kikalio kidogo huchaguliwi moja kwa moja kwenda kwenye mashindano, kuingia kwenye ile top 10. Lakini mama yake alitumia nguvu yake kama malkia kuwastopisha wachaguaji ili mwanawe lazima awe anachaguliwa. Lakini siku hiyo wanapewa orientation, wanaelekezwa kwamba inatakiwa mkienda huko nje tafute mwanaume mrefu mwenye misuli, mwenye six packs nini na mandevu ya kutosha. Lakini akawaonyesha kwenye picha mashine inaonekanaje pale. Oye, wale wasichana wote wakaanza kuona aibu pale kwamba aisee. Katika hatua za mwanzo mwanzo Sampo aliteseka sana kupita mpaka kufikia hatua za mbele, lakini akafika kwenye hatua ya mwisho ambayo ni ngumu zaidi, ni kumseduce mwanaume au tunaweza tukaita hatua ya seduction. Ilikuwa ni ngumu mno, na ye mwenyewe alijua kabisa kwamba hii hatua siiwezi, ni hatua ya kuniaibisha. Sasa daktari yule mama mkunga akavaa maski usoni na kujifanya yeye kama mwanaume, maski na ndevu ni, na msichana mmoja baada ya mwingine ilitakiwa aje kumseduce. Akaanza Kala ambaye alikuwa ni rafiki yake na Sampo wa karibu. Na uzuri wa Kala, yeye alijiamini sana kwa sababu alikuwa ni mzuri vibaya mno. Mtoto alikuwa ameshiba kweli kweli. Kwanza kaanza kwa madaa, anatembea kama Miss Tanzania. Alafu ameshika kajani kwenye mikono yake. Alivyomkaribia akajifanya kama kakaangusha hivi kajani. Alafu akainama huku akiachilia mzigo kwa nyuma kuokota. Alafu akakitingisha kidogo. Alikuwa na manjonjo huyu mpuuzi. Hatari. Alafu akamgeukia daktari kwa nyuma, akaanza kumgusagusa na vidole kwa pembeni kabisa, hadi marafiki zake wakaanza kucheka kwa aibu, yani kwa sababu alikuwa na confidence ya maana sana. Lakini sheria kubwa ya hili kabila ilikuwa lazima mwanamke ujifunze namna ya kuseduce mwanaume hata kama hawana wanaume huko kwao. Sasa ilikuwa zamu ya Sampo. Sampo akasmile pale kiboyaboya kweli. Alafu akasogea. Ana match kama vile anaenda jeshini rafiki yangu, kama mwanajeshi anavyoenda kwenye gwaride. Alafu akachomoa ua, yani kama anachomoa nini sijui rafiki yangu. Akamwambia, hey, wewe ni moyo wangu, wewe ni nafsi yangu, wewe ni mtu wa pekee kwangu, ni mto na bahari kwangu. Daktari alimind kweli, na akatoa maski yake usoni. Akamwambia, unafanya vitu gani wewe? Na hapo Sampo mambo yakamjia kichwani, akasinzia kidogo kufikiria vile rafiki yake Kala alivyofanya, na akaenda akamkumbatia kwanza, na alikuwa ameshika ua lile. Kwa bahati mbaya lile ua lake lilikuwa lina wadudu bwana. Akaogopa akaanza kulia. Lakini Kala pamoja na Sampo wote wakawa wamepita bwana. Sasa wamama wengine wenye watoto wao pale wakaanza kumind na kusema kwamba kuna mtu amelipwa hapa, haiwezekani, uchaguzi haukuwa sawa kwa sababu watoto wetu wamefanya vizuri zaidi, kwa nini wamechukuliwa watu ambao hawajafanya vizuri? Lakini Malkia alikaa pembeni akiwasikiliza. Baadaye akapiga kelele, acheni, kwa sababu hakutaka kabisa mtu yeyote amtoe mtoto wake kutoka kwenye mashindano. Na hapo maamuzi ya mwisho yakawa yamekubaliwa. Malkia akawa ameamua na kutoa maamuzi yake ya mwisho kwamba mtu wa mwisho atakayechagua wasichana watakao kwenda kwenye kutafuta wanaume atakuwa ni godmother wetu, ambaye alikuwa ni mama mzee zaidi kuliko wanawake wote wakuu, na ndiye atakayechagua hunter wa mwisho. Na hao wanawake wakapelekwa kwenye pool ambako wanachomeka mkono kwenye hayo maji. Hayo maji yakibadilisha rangi, huyo ndiye atakayekuwa hunter, maji yakimbadilikia pale. Walikuwa wanawake wanne, na kwa sababu mashindano ya mwaka huu yalikuwa magumu sana, hii ndo inakuwa ya mwisho, otherwise wangeishia tu pale mwanzo kwenye seduction. Sasa wanawake wote wakaanza kuweka mikono mle kwenye lile pool lenye maji ya dhahabu. Sasa wote wakachomeka maji, wote wakachomeka mikono yao, lakini wote hakuna kilichotokea kwenye mikono yao. Lakini Sampo alivyotoa mkono wake, mkono wake ukawa una alama ya gold. Maana yake yeye ndiye anayechaguliwa kuwa hunter, yani kama kiongozi kati ya wale wasichana wote. Lakini mimi na wasiwasi kwamba Malkia inawezekana alifanya uhuni pale, ili mtoto wake achaguliwe kwenye ile hatua. Basi wakawa wamechaguliwa hunters 6 tayari, na wakawa wako tayari kwa ajili ya kuondoka kwenda kuonana na watu wengine ambao watakuwa ni wanaume wa huko nje ili waweze kuwatia mimba. Wakafika sehemu fulani hivi ambayo iko very foggy, kama moshi, yani balaa. Na hii ndiyo eneo pekee ambayo inaweza ikawatoa wao wakaenda kwenye dunia ya huko nje, sio kule wanakoishi wao, na hakuna njia nyingine yeyote zaidi ya hiyo. Na mtu akiamua kukimbia kwenda moja kwa moja anaweza akastaki huko ndani na asifike kokote, na akakutana na dubwana moja ambalo ni nusu binadamu nusu dubwana la ajabu ambalo linakukula, yani linakula binadamu. So lakini wote wasichana hao wakawa wamepewa kijiti kimoja hivi cha mtipori ambacho wakikishika wakiwa wanapita kwenye ule moshi kinawasaidia kuonyesha njia na kitawasaidia kufika nje. Wakifika nje, kile kipande cha mti kinabadilika kinakuwa dhahabu, na hiyo dhahabu ndiyo funguo ya kuwafanya waingie au wakienda warudi salama nyumbani. Na yule mama aliyowasindikiza kule akawaambia kwamba ni marufuku kuipoteza, kwa sababu ukipoteza hutorudi nyumbani. Na hawa wasichana wanakwenda kuangalia dunia ya huko nje kwa mara yao ya kwanza tangu wazaliwe. Walishangaa kuona yale maeneo aise, na milima mikubwa. Lakini pia walipewa ramani ambayo ilikuwa inawapeleka moja kwa moja mpaka kwa mtu ambaye atawasaidia, yani kama contact person wao. Kala alikuwa very smart kufuatilia map, na haraka wakampata yule mtu ambaye anatakiwa kuwapokea. Na huyu mtu kwa bahati mbaya alikuwa hawezi kuongea. Yeye anawapa maelekezo kwa mikono tu, hana sauti. Na hili eneo ndio itakuwa base camp yao, yani itakuwa eneo ambalo wakitoka kutafuta wanaume huko wanakuja kufikia hapa. Lakini hao wasichana walikuwa na hali ngumu, kwa sababu walikuwa na miezi miwili tu ya kupata ujauzito, na wasipopata ujauzito wakirudi kule kwao wanakufa, hawana maisha tena. Baada ya kuweka mizigo yao sasa wakaenda moja kwa moja kwenye kamji kadogo karibu na lile eneo ambalo wamefikia, ambako wanakwenda kutafuta wanaume wenye nguvu, wenye ma six pack. Walipofika pale Ule mji ulikuwa bize sana mpaka wakawa wanachanganyikiwa, hawaelewi, hawajazoea mazingira yale. Na waliona watu wote wakiwa wameshika mavisu makubwa makubwa nini, wanakata kuku, yani mtu akipiga panga moja vipande vitatu tayari, na wanakula kwa vurugu mno. Sasa kwa sababu hawajawahi kuona hayo matukio, hawa wasichana wakasema aisee, wanaume ni kweli ni wauaji, wanaweza wakatuua kwa staili hiyo. Cheki anavyomkata kuku yule. Kuna msichana mwingine hadi akazimia pale pale, rafiki yangu. Na kwa bahati mbaya mmoja wao akaangusha kipande cha dhahabu ile ambayo ndo funguo sasa. Na mwamba mmoja anaitwa Min akaokota bwana. Na alivyookota akaenda moja kwa moja mpaka kwenye duka la dhahabu la kuuza vito vya thamani. Lakini mwenye duka akasema aisee, hiki kipande cha dhahabu unaweza ukanunua huu mji wetu wote kwa sababu ni kikubwa vibaya mno. Min akachukua dhahabu yake nini afu akasepa. Walivyorudi sasa, Kela akajaribu kuwaambia warafiki zake kwamba hawa wanaume ni matatizo kweli, ni mapepo makubwa yanayotisha, lakini inatakiwa tuachane na uoga kabisa ili tuweze kuwaface na kufanya kile tunachotakiwa kukifanya huku. Basi wakaamua kujiandaa pale nini, wakajipendezesha zaidi na kutengeneza nywele zao zaidi, na lengo lao hapo lilikuwa kabisa ni kwa ajili ya kuwawinda wanaume. Babu we, noma sana yani, walitembea kama malkia, kama mamisi fulani hivi, na walikuwa tayari kabisa kupambana na hao wanaume. Walipofika sehemu wakakuta kuna wanaume kadhaa wako kwenye break time baada ya kufanya kazi zao, na hawa wamba walikuwa wana vifua vipana nini, wana misuli ya maana, yani wanaume wanaume kweli. Oya, hawa wasichana walikuwa very satisfied na hawa washikaji, lakini pia wale washikaji walivyowaona hao warembo wakasema I say, hivi viumbe vimetoka from the heaven. We have never seen beautiful girls like this. Patamu hapo akatoka msichana mmoja bwana, akatembea pale kama malkia pa pa pa, akashika mti akakitegesha kishundu kwa hivi, alafu akawakonyeza na kuanza kuwaseduce wanaume pa. Oya, kuna mamba mmoja hivi akachomoka akaja kale kakamzunguka nini na kumuonyesha nini kanahitaji. Oya, jamaa kama alipigwa mishale hivi na shoti za umeme. Patamu hapo. Alafu kakamrushia kikalio kwa nyuma hivi cha, akamchukua mshikaji na kusepa naye kwenye mapoli. Akaja msichana mwingine na yeye akatumia triki zile zile naye akasepa. Wakawa wamebaki wasichana wawili, Sampo na rafiki yake Kala ndo wamebaki, alafu amebaki mwanaume mmoja. Patamu hapo babu. Akati hao wawili wanajitahidi sasa kumpambania mshikaji, Sampo akakumbuka kwamba dhahabu yake haipo mwilini, ameipoteza. Akakimbia na kwenda kuitafuta muda huo huo. Alipofika nyumbani akatafuta kweli hakuikuta. Alichanganyikiwa kiasi kwamba hadi akaanza kulia. Lakini akati anaenda kutafuta mapolini alishituka vibaya mno baada ya kumuona blaza mmoja hivi ambaye ni handsome vibaya mno. Mshikaji alikuwa mrefu nini, nywele zake amezilaza kwa nyuma hivi, na mwamba amekula suti ya maana. Sampo alichanganyikiwa. Kiufupi ni kwamba akaamua kumfuata mshikaji, na ile anataka kumshika sura, jamaa akarudi nyuma, lakini hakujua kwamba Sampo alikuwa anataka nini. Sampo akakumbuka yale aliyojifunza kwenye mashindano pa, akaanza kumuonyesha mwamba pale, akasmile nini, anamgeuza nini, nywele zake zikawa zinampiga hadi jamaa. Jamaa akasema huyu mwanamke mbona yuko very weird. Baadaye kakajifanya kama kameanguka, kamejiumiza mguu, kamwangukia mshikaji. Jamaa akakadaka, alafu kakapitisha mikono yake kwenye shingo ya mshikaji. Jamaa kama amekerwa na kile kitendo kinachoendelea pale, akakasukuma Sampo akaanguka chini, lakini jamaa akaona huruma tena kwa aisee, kwa nini nimefanya hivi? Akaenda kumsaidia pale chini. Na Sampo hapo ndipo akajua kabisa kwamba aha, huyu jamaa kweli ananitaka na yeye. Na hapo Sampo ndipo akakumbuka kwamba ukiweza kumseduce mwanaume vizuri ndipo atakapokupa mtoto. Jamaa akamwambia, oe, usinikaribie. Sampo akamuuliza mshikaji kwamba sasa nisipokukaribia utanipaje mtoto? Jamaa akashangaa, huyu mwanamke vipi? Mbona sijai kuona mwanamke asiyekuwa na aibu kama huyu? Akamwambia wanawake natakiwa wawe na respect, lakini natakiwa ujipende mwenyewe, usijifanye mchipu mchipu kiasi hicho. Lakini Sampo akaona jamaa anachekesha sana, hajai kuona mwanaume au kusikia mwanaume kwamba yuko very calm kiasi hicho, na mwanaume mstaarabu kama huyu jamaa. Wanaume ni wadudu. Sampo akahisi kama huyu jamaa ananiektia ni, akanaendelea kumharass, anamsogelea, anataka mambo. Jamaa akamwambia, aisee, huyu mwanamke sijui nifanye. Baadaye akamwambia kwamba hebu kaa hapo, nina kazi ya kufanya, nisubiri nitarudi. Jamaa akajitambulisha pale na kusema mimi naitwa Chan. Lakini mnajua msemo wa kwamba usije ukamwamini sana mwanaume. Sampo akakaa pale akitegemea kwamba mwamba atarudi, lakini kumbe kazi ya Chen ilikuwa ni kudesign barabara za train, yani reli. Na pale alikuwa yuko na mabosi zake wana discuss kwamba kama anataka kujenga reli kwenye lile eneo ni lazima reli ipite eneo lile lenye moshi mwingi, yani lile eneo ambalo lina fog. Lakini wale wenzie pale wakanasema aisee, kule ndani kuna roho za ajabu mno. Watu ambao washawahi kwendaga kule hapo mwanzo walifariki hata hawakupatikana, yani hata walipofariki miili yao wenyewe hatukuipata. Ikawa ni mtihani mkubwa sana. Lakini wakati Chana anaendelea kuangalia ile map, akamkumbuka yule mwanamke wa ajabu aliyekutana naye, yani Sampo, na akajua kabisa kwamba yule msichana atakuwa anajua nini kinachoendelea kule, mbona anaonekana ni mwanamke wa ajabu sana. Basi ule usiku huyu mpuuzi Chan Ikabidi aende tena kule kumwangalia bwana kama mwanamke atakuwa bado anamsubiri pale pale. Babu alipofika pale kwenye ule mti kukaa anamsubiri Sampo, dakika hiyo hiyo binti akatokea na yeye. Oya, Sampo alikuwa hana hasira, hajamkasirikia jamaa hata kidogo. Akamwambia kwamba aisee, kumbe wewe ni mkweli sana. Yani mshikaji kamzingua siku karibu mbili sijui ngapi, lakini yeye anamwambia kwamba ni mkweli, kwamba jamaa alihifadhi maneno yake kama alivyoahidi. Lakini bwana Chan akaona kwamba yeye ni mkosaji sana, kwa sababu huyu msichana siku zote hizo amemwacha hapo siku tatu, lakini bado amemkuta na bado huyu msichana anamsifia. Sampo akatoa mkono wake na kuanza kushikisha mashavuni. Jamaa akamtoa mkono haraka Sampo na kumwambia hebu tulia kwanza. Sampo akaanza kulia. Akalia sana kwa sababu alijihisi kwamba yeye ni mbaya na kumuuliza mshikaji kwamba au unaniona mimi ni mbaya, nifanyeje ili nionekane mzuri kwako? Chan akamshangaa sana, na kwa nini huyu mwanamke anataka sana kupata mtoto? Kwenye kabila la kina Sampo usipopata mtoto wewe ni kifo au unaenda kuteseka kule. Lakini bwana Chan akamwambia, bwana, watoto hawapati hivyo hivyo tu. Unapata mtoto na mwanamke unayemtaka, unachagua. Sio kila mwanamke tu unaweza kupata naye mtoto. Na hapo Sampo akajua kabisa kwamba sijamseduce huyu jamaa vizuri, ngoja nimseduce anavyotakiwa kuseduziwa. Akamsogelea tena zaidi na kuanza kumwangalia zaidi machoni. Na hapo Sampo kama kawaida akainama na kutaka kumchumu jamaa. Kama kawaida Chan akadoji na kuikimbia ile chumu ya Sampo, na akamtisha kwamba ukiendelea kunitaka kunichumu tena nitakuchukua na nitakutupia kule kwenye ile fog, yani ule moshi ule mwingi, ili ukaliwe na madudu. Na Sampo wala hakutishika, akaendelea kumsogelea zaidi jamaa. Bwana we, wali hang out pale usiku kucha mpaka asubuhi. Lakini bwana Chan hakujali na lengo lake lilikuwa ni kumdanganya Sampo ili aweze kumpeleka kule ndani. Kabla mbinu yake ovu haijatimia, wafanyakazi wenzake wakatokea pale na kumwambia kwamba aisee, bwana Sampo, kuna shida, kuna chief engineer ameingia kule na hajarudi. Ule usiku wa jana wakati wewe haupo, yeye alienda. Akasema tumsubiri nje, lakini mpaka sasa hajarudi. Na wenzake walimkataza sana, lakini yeye wala hakujali. Na wanasema jamaa alivyoingia ndani tu kule, walisikia lisauti la dubwana la ajabu sana ambalo lilikuwa linaunguruma vibaya mno kutokea kule ndani. Na hapo walikuwa wanamuonaona engineer akavutwa na kurudisha akiwa amefariki na mwili wake umejaa damu na maalama ya ajabu kutoka kwenye ile limonster. Na jamaa aliumizwa sana kwa sababu yule alikuwa partner wake mkubwa sana kwenye kazi. Akaanza kulia mno, akaenda kujificha sehemu ili alie sana. Lakini Sampo akamkuta pale na akajua hii ndio itakuwa chance nzuri kwa sababu jamaa analia, mimi nitamseduce zaidi na kumtuliza hapa ili ale mzigo. Akaanza kumkandakanda pale na kumwambia kwamba hii itakutuliza maumivu, pole sana. Na hapo Sampo akaanza kumshikashika tena, lakini bwana mkubwa Chan akamchomoa tena kwa sababu alijua kabisa kwamba Sampo anachotaka tu ni mimba, akamwacha. Na hapo akamwacha Sampo akiwa na mawazo sasa yanaanza kumjia kichwani. Na hapo sasa akasema aisee, kumbe haijalishi mwanaume yoyote, mimi nitakayepata huyo huyo atakayenizalisha ndo huyo huyo fresh. Baadaye akatokea mwamba mmoja hivi akiwa na bonge la kifua nini na ni mrefu alafu ana miguvu. Na hapo Sampo akaanza kumseduce mshikaji. Jamaa alivyoona Sampo akachanganyikiwa na yeye mwamba, akashusha vitu chini na kumsogelea. Lakini kichwani kwa Sampo ghafla Chen akamjia bwana, kwa sababu jamaa alikuwa handsome. Na hapo akaamua kufunga macho ili awe anamuimagine bwana Chen kichwani kwake, ili jamaa lilikuwa linagonga yeye kichwani mwake awe ni nani? Ni Chen. Sampo akakubali, akalala chini, jamaa akamjia juu, akavua kila kitu. Ile jamaa anataka kufanya mambo, Sampo akili ikamrudia kwamba aisee, huyu sio Chan. Na hapo akaanza kumgomea mshikaji. Jamaa akaanza kulazimisha kwa sababu ilikuwa tena haina kurudi nyuma, mambo yote yamesha. Sampo akaanza kupiga kelele huku akigombana na jamaa. Lakini ghafla yule jamaa alikutwa ametiwa bonge la ngumi. Kumbe alikuwa ni bwana Chan. Na Chan akaja kumsaidia, na hapo Sampo akamkumbatia Chan haraka na akajua kabisa kwamba Chan ni kweli ananipenda huyu jamaa, amekuja kuniokoa. Lakini Chan na yeye akamkumbatia zaidi na wakajua kwamba hawa wawili ni wanapendana. Walipofika nyumbani kwa Chan anakokaa sasa siku hiyo, Sampo kama kawaida akaanza kuchojoa, lakini bwana Chan akamzuia akamwambia subiri subiri subiri, haya mambo yana utaratibu. Lakini Kela rafiki yake na Sampo akawa amejua kwamba Sampo haonekani kwa muda mrefu sana, ikabidi aachane na mambo ya kutafuta wanaume, akaanza kwenda kumtafuta rafiki yake. Lakini kila anavyotembea wanaume wakimwangalia alikuwa anawakosha vibaya mno. Akamwona mwamba mmoja ambaye amekaa kwenye mti kama anazuga hivi jamaa. Oya, Kala akawa amemkubali jamaa, akamsogelea pale haraka, na Kela akaanza kumpima jamaa, mara anampiga kwenye makalio, anapimisha urefu, anafanya vitu vya ajabu ajabu. Jamaa anashangaa, huyu mwanamke wa namna gani, mbona ananishtua hapa? Yani ilikuwa ni noma. Imagine unakutana tu na mtu ambaye humjui, hakujui, lakini anakufanyia vitu vya ajabu vya ajabu. Baadaye Kela anakutana na Sampo. Alivyomkuta Sampo, Sampo anamwambia bwana, nimepoteza dhahabu yangu, sasa sijui itakuwaje. Lakini Kela akamwambia rafiki yangu usijali, yani hata tusipoipata ya kwako, mimi nitahakikisha hii ya kwangu nilokuwa nayo tutarudi wote nyumbani. Lakini kumbe wakati anaendelea kuongea pale na ile dhahabu anaitoa, yule jamaa akawa ameiona, na huyu mwamba akaanza kuwaza kichwani mwake. Ilipofika Fika usiku, Kela akamfuata mshikaji kama alivyompromise, na Kela alivyokuwa anamsogelea Ming akaanza kuchojoa nguo taratibu, na kwenye ile mwangaza wa mwezi Kela aling'aa vibaya, na bwana Ming alichanganyikiwa sana kumuona Kela akiwa mzuri kiasi kile. Jamaa akamchukua mpaka nyumbani kwake, na alipofika nyumbani wakaanza shughuli ya kutengeneza mtoto, na baadaye tunamuona Kela akiwa amechoka amelala. Muda huo bwana Ming akautumia kuiba ile dhahabu, akaichukua na kuificha. Lakini mwamba alivyoamka asubuhi akashangaa kwamba kile kipande cha dhahabu alichokificha hakipo. Lakini kumbe Kela alivyokuwa amelala alikuwa hajalala, alimuona kabisa jamaa akiiba kile kipande chake cha dhahabu na kukificha, na yeye akaamka asubuhi sana akachukua kipande chake cha dhahabu wakati jamaa amelala, alafu akasepa nacho. Sasa huku ndani tunaona kuna wasichana kadhaa ambao wamerelax nini, wanaangalia vitu vyao, lakini unaangalia ukutani wamechora na chak alafu wamekata, na ile ilikuwa na symbolize kwamba kila msichana amekutana na wanaume mara ngapi katika kipindi chote hiko. Wengine walikutana na wanaume mara 20, wengine mara ngapi, unajua ile. Alafu sasa wanachukua mkojo wao wanachanganya na poda moja hivi ambayo walipewa kule kwao. Ukichanganya maji yakibadilika rangi, maana yake wewe tayari mjamzito. Na wanawake wanne kati ya wale sita walikuwa tayari wameshaonesha kwamba wao wamepata ujauzito, lakini kwa bahati mbaya sasa Sampo pamoja na Kela, yani hawa marafiki, walikuwa bado hakuna saini yoyote ya ujauzito kwao. Na hawa wanawake wanne wakaamua kuondoka zao na kurudi nyumbani, na wamefurahi sana kwa sababu ndoto zao za kuwa malkia zinakaribia kutimia. Sasa Kela alikuwa na wasiwasi sana kwa sababu yeye hajapata ujauzito. Akati anataka kuondoka kwenda kutafuta mwanaume, bwana Ming akawa amekuja pa, akaanza kuongea naye, lakini jamaa akamwambia, nataka niweke deal na wewe, mimi nitakusaidia upate mimba uwe mjamzito, lakini naomba wewe unipe hiyo dhahabu yako. Na hapo ndipo Kela akawa amegundua kabisa kwamba kipande cha dhahabu ambacho Sampo rafiki yake amekipoteza, bwana Ming atakuwa nacho lazima. Oya, Kela akatoa kisu na kumwambia kwamba oya, siku ile ulitaka kuniibia kipande changu cha dhahabu na sasa hivi unajifanya unataka kutengeneza deal na mimi ili uchukue dhahabu yangu. Haya, sasa naomba uonyeshe kipande cha dhahabu ambacho unacho, ambacho ulimuibia rafiki yangu. Bwana Ming akamuona kwamba aisee, huyu mwanamke naye mpuuzi kweli, anataka kugombana na mimi. Hamna nguvu yoyote, lakini unajikuta mbabe kiasi hicho, we mjinga. Na hapo Kela akaanza kumuonyesha kwamba oya, acha ujinga, mimi nitakuonyesha. Akaanza kumzingua pale mpaka akamgonga jamaa akaanguka chini. Na hapo Kela akataka kutoa vitu vya muhimu vya mshikaji, jamaa akaanza kuhangaika pale, akapigwa vibaya mno na kuwekewa kisu shingoni. Baadaye Kela akachomoa ile dhahabu ya pili ambayo jamaa alikuwa nayo. Baadaye akaenda tena town kutafuta nini mwanaume. Alipofika kule akamkuta Ming anakimbizwa na watu, na alivyofuatilia akuta Ming amekuja amefungwa sehemu na wanajeshi na askari sijui tuseme, na amefungwa kwa sababu bwana Ming alikuwa ni mwizi, na alikuwa ni mwizi sana ambaye anaiba vitu vingi kwa watu wengi. Na hapo sasa akamwonea huruma, akajua kabisa kwamba jamaa pia ni maskini, na akamwambia bwana Ming kwamba oya, sasa sikia, nimekubaliana na ombi lako, lakini nitakupa kipande cha dhahabu tu pale ambapo utanipa mimi, lakini sio mimi tu peke yangu. Na hapo bwana Ming akaamua kufanya business na Kela. Wakarudi tena kwenye kiwanda cha kutengenezea ujauzito nini pale, wakatengeneza vibaya mno. Siku inayofuata Kela akajaribu mkojo wake akakuta mambo mulwa, vitu vimekubali. Na hapo sasa bwana Ming akawa ameenda kwa Kela kwa ajili ya kupokea au kuchukua dhahabu yake, lakini Kela akaanza kumletea uhuni uhuni. Siku zimeisha, zinakaribia kabisa mwisho, na yule mtu ambaye alikuwa in charge wao pale akawa ananoa kisu cha kuua mtu pale, na Sampo bado hajapata ujauzito. Patamu hapo. Na siku zikifika Sampo kama hajapata mimba, maana yake Kwishnei Babuji. Lakini Kela akamfuata Ming na kumwambia, tafadhali naomba umchukue rafiki yangu umpe mimba. Bwana Ming hakufurahia ile jambo, lakini ikambidi tu akubali kwa sababu alimshangaa Kela kwamba huyu ni mwanamke wa namna gani. Sijawahi kuona mwanamke ambaye anafurahia kushare pamoja na rafiki yake. Wakati hao wawili wanaenda kule polini, na hapo Kela kaanza kuwa na huzuni sana. Na alikuwa na huzuni kwa sababu hakutaka kabisa rafiki yake yamkute mambo ya ajabu. Lakini rafiki yake naye akawaza kwamba kweli Chen amegoma kunipa ujauzito mimi anyways. Wale wanawake wanne walipokelewa kwa manjonjo na furaha kubwa baada ya kurudi. Lakini wakifika pale inabidi wanyweshwe kikombe fulani hivi ambacho wakinywa ile kemikali wanasahau kila kitu. Yaani vitu vyote vilivyotokea kule duniani, wale wanaume waliokutana nao na nini, na watakachokikumbuka ni yale tu ya huko kijijini kwao. Lakini baada ya kunywa siku kadhaa baada ya pale wakapata miscarriage, yani ujauzito wao ukatoka. Lakini kumbe ulikuwa ni mpango wa Malkia kwa ajili ya kumlinda mtoto wake ambaye bado hajarudi. So wale wasichana wote wanne wakawa mimba zao zimeharibika, na aliteam up na yule daktari na wakaweka dawa za haribu ujauzito wa hawa wasichana wote. Hii tamthilia inakwenda kwa jina la Play the Hidden Town na bado inaendelea kutoka, ni ya mwaka huu huu. Wakishatoa mwendelezo na sisi tutaendelea nayo. Asante sana kwa kuendelea kufuatilia filamu zetu. Usisahau kusubscribe.